Jina naitwa Dr. Frank Kora Chacha, ni diwani wa kata ya Nyamagana. Leo tulikuwa na ziara yetu, tumeambatana na viongozi wa kata, watendaji na wenyeviti wa mitaa. Tumewatembelea wafanyabiashara wa soko la dagaa wa Lelini. Tumewatembelea tukafanya mazungumzo nao, tumesikiliza changamoto zao ambazo kipindi cha uchaguzi walizieleza. Sasa tulienda kwa ajili ya utekelezaji na kuona changamoto za ziada ambazo zipo. Changamoto tulizozibaini ni kwamba wana changamoto kwanza ya kuwa na choo. Eneo lile lina wafanyabiashara wengi, takriban wafanyabiashara 100 na kitu, lakini pia wana changamoto ya maji taka. Wanapoleta dagaa wale wanawasafisha kwenye mazingira yale yale, lakini maji ya taka ya wale dagaa wanayapeleka ziwani, ambayo kitu sio sahihi kwa afya. Kwa hiyo tumekubaliana nao kwamba tutafanya utaratibu mzuri wa kuwajengea maeneo ya kusafishia, lakini pia kuwajengea maeneo ya kuzidampu zile takataka au maji taka sambamba na choo. Kwa hiyo hayo ndio tuliokuwa nayo leo, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa wa wafanyabiashara. Wamechangia mawazo mazuri ambayo tulikuwa tuyafahamu kuhusu wao, tumeyachukua. Lakini pia tumeshirikiana na uongozi wa TRC ambao wako wafanyabiashara wako chini ya eneo lao. Tumewaomba waonyeshe ushirikiano hasa kwenye kujenga choo na miundombinu ya maji taka. Kwa hayo ndio tulikuwa nayo leo.
Jina anaitwa Esther Mpelumbe almaarufu Mama Mpelumbe, ni mfanyabiashara au muuza dagaa nafata Mwaloni. Wafanyabiashara wengi zaidi ya 200. Tunakaanga dagaa, tunauza na samaki, samaki wabichi, samaki wa kukaanga, vibambala.
Sorry mama, samahani. Na hili tukio la leo sasa nyinyi mmelipokeaje kama wafanyabiashara?
Tukio la leo kama sisi wafanyabiashara tunamshukuru kwanza mheshimiwa wetu diwani na uongozi wote wa kata ya Nyamagana, wameweza kuja kuangalia mazingira yetu ya wafanyabiashara yana usafi kiasi gani, tunafanyaje biashara. Wametupa miundombinu, wametupa mikakati, tunashukuru. Kama wafanyabiashara tutayatekeleza yale yote tulioambiwa, tutatekeleza.
Lakini mazingira kwa mfano kama choo, hiyo haiwezi kuwa juu yao. Choo lazima tuwajengee, ila sasa usafi wa choo ndio watakiwa wafanyeje? Wao ndio wafanye, lakini choo lazima wafanyeje? Wajengewe. Na ile namna ya nini ile karo ile ya nini ya maji yale machafu kwendako, hiyo nayo natakiwa wajengewe, kwa sababu si ndio yanasababisha mazingira yawe manini yawe masafi. Kwa hiyo mheshimiwa, nadhani hayo masuala hayo ndio ya kuongelea hapo kwenye nini, kwa mwanasheria kama alivyo shauri pale mtendaji kwamba vitu kama hivyo ndio viweze kuongelewa.
Iwe tu wao wanachukua pesa, lakini hakuna kitu chochote wanachowafanyia hawa wafanyabiashara. Sheria iko hivyo. Unapompatia mtu sehemu ya kufanyia kazi anakulipa, ni lazima kuna vitu pia ufanye nini, umfanyie. Sisi tulikuwa tunashindwa kwa sababu hapa hapakuwa rasmi. Ndio maana kama mnakumbuka hata uongozi hatukuwahi kuweka. DC alikuwa anakataa kabisa kwamba tunawarasimishaje, hatukuweka hata uongozi, lakini baadaye walivyolazimishwa kuna uongozi. Kwa hiyo mimi namuomba tu mheshimiwa wetu diwani awasiliane na mwanasheria wa jiji, ionekane, yani awasiliane na watu wa reli ili tujue hapa tunawapawekaje vizuri, kwa sababu wameamua kuparasimisha, basi panatakiwa pia pabadilike pawe kimjini mjini.
Kitu kimefanyika katika ndani ya TRC kote, sawa, mikoa yote ya TRC tunayofanya kazi, urasimishaji umefanyika na wanafanya kama walivyoambiwa, usafi ni juu yenu, ni nini, kila kitu. Na waliitwa kule jiji wakaambia sisi tuko ndani ya maeneo yetu, tuna sheria zetu. Nimwombe tu mheshimiwa diwani, mimi nimewakilisha tu, nimewakilisha mheshimiwa diwani, wasiliana na uongozi wa reli makao makuu kuhusu urasimishaji, kwa sababu urasimishaji hauko Mwanza tu, na mimi hapa niko hapa kama kiongozi wa hapa Kuwakilisha tu kule kwamba walipe kodi waniletee risiti, japo watu wenyewe hawaleti, ni wasumbufu hao, hawalipi hata kodi hao. Sasa kwa hiyo jinsi wanavyofanya hivi, mimi nasikiliza tu na naacha jinsi ilivyo, lakini tunajua usafi wazingatie, wafanye hivyo. Kwa hiyo nikwambe tu wewe mheshimiwa diwani, wasiliana na uongozi wa TRC kwamba hicho choo kinatakiwa sijui nini, lakini hawa wanawake wawili hawa walioongea wameongea kitu ambacho kina sense.
Kitu kingine, wasiwe waoga wa kuegemea upande huu wala upande huu. Mara nyingi unakuta sehemu zingine wengine tunawajibika sana kwa usafi, lakini sehemu zingine unakuta pameregea. Tunaomba viongozi wawe makini sana na hii sehemu, inatuletea mapato, inatulisha, wasituangushe, tuko nyuma. Onyesheni mfano kwanza katika mazingira yenu na majirani zenu.